Waziri wa Muungano na Mazingira Mheshimiwa January Makamba jana, of course Jumapili, alihojiwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam likimtaka atoe maelezo kidogo kwa kina kuhusiana na kupatikana kwa Mo Dewji. January Makamba, ikumbukwe usiku wa kuamkia Jumamosi, yeye ndo alikuwa Mtanzania wa kwanza kutoa taarifa za kupatikana kwa Mo Dewji, ambapo alitumia ukurasa wake wa Twitter kwa kutweet, nimemuona na kuongea kwa kirefu na Mohamed Dewji, ni mzima wa afya isipokuwa ana alama za kufungwa kamba mikononi na miguuni. Mnamo saa 8 usiku watekaji waliamua kumtupa kwenye maeneo ya viwanja vya Gymkhana. Naamini polisi watatoa taarifa za ziada kuhusu kilichojiri. Hiyo ndio twiti ambayo Mheshimiwa January Makamba alitweet usiku wa kuamkia Jumamosi, ambapo huo usiku ndio Mo Dewji alipatikana katika viwanja hivyo vya Gymkhana. Sasa Bongo5 tumeongea na Kamanda Mambo sasa ili aweze kuthibitisha taarifa hizi, na ni kweli amekiri kuwa ni kweli walimhoji hiyo siku ya jana Mheshimiwa Waziri Makamba. Tumsikilize hapa.
Kuna taarifa hizi zimeonekana kwamba jana mlikuwa na mahojiano na Mheshimiwa January Makamba. Hizi taarifa ni za kweli?
Ni za kweli.
Ni za kweli. Na je, labda unaweza ukaujuza umma labda ni kitu gani ambacho labda mlikuwa mnaongea naye au labda kumhoji?
Yalikuwa ni masuala ya upelelezi tu, tulikuwa tunaomba tueleze mambo fulani ambayo anayafahamu.
Yes.
Kwa hiyo alieleza na baadaye akawa ameachiwa akaendelea na shughuli.
Okay, ni masuala ya kipelelezi. Okay. Na kingine labda kama kuna chochote ambacho labda mmekizungumza unaweza ukatudokezea kidogo?
Siwezi kudokezea hata siku moja, mimi siongelee masuala ya upelelezi kwenye media.
Okay.
Hayo ni ya ndani. Itoshe, mtu amefika, tumechukua maelezo yake, alafu akaachiwa. Itoshe tu.
Naam, licha ya Kamanda Mambo sasa kuthibitisha taarifa hizo, naye pia January Makamba ameamua kutoa ufafanuzi kwa kile ambacho kilichotokea kwa siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ametweet kwa kuandika, polisi walinipigia simu kuniomba kama rafiki wa Mo Dewji niwasaidie kama kuna chochote cha ziada ambacho Mo aliniambia kinachoweza kusaidia uchunguzi. Niliwaeleza, wakasema kinafanana na walichowaeleza, wakanishukuru. Wamefanya hivi pia kwa wanafamilia, sikukamatwa. Yaani ametoa taarifa kwa ufafanuzi, kwa sababu mwanzoni watu wengi walikuwa wanatoa taarifa mitandaoni kwamba Mheshimiwa January Makamba amekamatwa na jeshi la polisi, lakini yeye amesema hakukamatwa. Alifanya tu mahojiano kwa njia ya simu wakielezea tukio la kupatikana kwa Mo Dewji. Baki na sisi Bongo5 kwa updates zote za burudani, siasa, michezo na teknolojia, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambapo unaweza ukapata kile kilicho bora. Kumbuka kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Pia usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 ili uweze kupata kila habari itakayopostiwa kwa kupata notification. Yani ukisha subscribe, sisi kila habari ambayo tutaipandisha kwenye YouTube channel yetu, basi utapata notification kuhusiana na tukio hilo na at the right time. Langu jina ni Godfrey Mgala. Baki na sisi kwa sababu we are a home of entertainment.